Robert Mukundane awataka waamini wa Kikristo Chuo Kikuu cha Iringa kuweka nia kwa kila jambo wanalolifanya. Umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike wazidi kupambaniwa na mashirika mbalimbali duniani. Na katika michezo, ligi ya Interfaculty Chuo Kikuu cha Iringa yatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Habari za wakati huu, mtazamaji wa UoI Digital popote pale ulipo, karibu tena katika taarifa ya habari. Jina langu ni Heri Eli, tafadhali karibu. Mchungaji Robert Mukundane awataka waamini wa Kikristo Chuo Kikuu cha Iringa kuwa na nia kwa kila kitu wanachokifanya, kwa sababu nia inaweza kuleta huzuni, vile vile inaweza kuleta furaha kulingana na mtu anavyofikiri. Mwanahabari wetu Roya Salum ana undani wa taarifa hii.
Mchungaji Robert amesema hayo katika ibada ya Umoja wa Kristo iliyofanyika katika ukumbi wa Multipurpose chuoni hapo, akitoa mahubiri huku akirejea katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Pia amewasihi waumini kuwa kila kitu anachokifanya lazima kuwepo na mawazo chanya ya kuweza kufanikisha kile anachokitaka kufanya. Aidha, mchungaji amewataka waumini kubadilisha mitazamo kwa kumwamini Mungu na kuacha kuishi kwa mazoea.
Vitu vingine havitabadilika hata kidogo, hata uombe kiasi gani, hata uombe na uombe, kuna vitu vingine vitabadilika mpaka wewe anze kubadilisha mtazamo. Naeleweka? Kuna vitu vingine hautabadilika mpaka wewe uchukue hatua.
Nao waamini waliohudhuria ibada hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Nilichojifunza sana leo ni kuwa na maamuzi katika kumwomba Mungu, na ukiamua jambo lako wewe una maamuzi, na unaweza ukafanya maamuzi katika kumwomba Mungu, na kupitia yeye unaweza ukashinda yote.
Kwa nilichojifunza kwenye ibada ya leo ni juu ya mabadiliko ya tabia na mawazo katika maisha.
Katika ibada ya leo nimejifunza kwamba neno la Mungu linatufundisha tuweze kuwa wavumilivu kwa yale yote tunayoyapitia kwenye shida na raha, ili tuweze kuwa wavumilivu na tuweze kupata ufalme wa mbingu na tuweze kuuona pia.
Ikiwa leo ni Jumatatu ya pili ya mwezi huu wa nne, nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, eneo la Multipurpose Hall, ambapo ni leo Jumatatu ibada imeweza kufanyika. Jina langu ni Caroline Francis wa UoI Digital.
Waziri wa Habari na Mawasiliano Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza sababu mbalimbali zinazopelekea kucheleweshwa kwa taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa madarasa kushindwa kufikisha taarifa hizo kwa wakati unaofaa. Osimunda Nombo ana undani wa taarifa hii.
Hali hiyo imejitokeza baada ya wanafunzi mbalimbali kulalamikia viongozi wa madarasa kwa kushindwa kufikisha taarifa kwa wakati, na baadhi wakidai kuwa kutokupata taarifa kabisa.
Taarifa naamini kwenye kitengo changu au kwenye idara yangu zinatoka kwa wakati. Changamoto ipo baina ya wanafunzi na CRs wao na sisi serikali ya wanafunzi. Taarifa zinapokuwa zinatoka zinakwenda kwa CRs, mara nyingi CRs kuzifikisha kwa wanafunzi ndio inakuwa changamoto, na ndio hiyo maana inapelekea taarifa hizo kuchelewa kufika kwa wanafunzi. Lakini pia changamoto nyingine ni baadhi ya wanafunzi kutokuwa na simu janja, yani smartphone, kwa sababu taarifa nyingi zimekuwa zikitumwa kwenye magrupu ya WhatsApp na kwenye social networks za serikali ya wanafunzi, lakini kama hauna labda simu janja huwezi kuziona hizo taarifa kwa wakati, itasubiri labda mpaka CRS andike message ya kawaida kwa ajili ya kutumia hizo taarifa.
Aidha, waziri huyo wa Habari na Mawasiliano amewataka wanafunzi kuwa wafuatiliaji na wajitahidi kumiliki simu janja ili taarifa ziwafikie kwa wakati.
Tunakiamini kwamba njia nyepesi kwa sasa hivi ni kutumia simu za mikononi. Kama wanafunzi hawatoona hizo kupitia simu za mikononi, mara nyingi inakuwa ni changamoto. Kwa toe mfano, labda kama kuna kipindi cha saa 2 mwanafunzi anapokuwa yuko nyumbani akitumiwa message kwamba kipindi hayuko, manake hatakuja chuoni. Kama kuna taarifa yoyote tofauti na hiyo, basi anaweza asifanyaje, asione taarifa hata kama zikiwa zimebandikwa kwenye mabao za matangazo. Lakini kwa kushauri kwa wenye hivyo, Ni kikubwa kwa wanafunzi sisi wenyewe kuwa na utaratibu wa kufuatilia mbao za matangazo, lakini pia kufuatilia official networks za serikali ya wanafunzi.
Nao viongozi wa madarasa wamekiri kuwa wanashindwa kufikisha taarifa kwa wakati, huku changamoto kubwa ikiwa ni kukosa posho ya mawasiliano kutoka kwa serikali ya wanafunzi.
Yes, in real sense kuna ucheleweshaji wa kufikisha taarifa, lakini naweza kusema sababu kuu ni mbili. Namba moja, communication allowance inachelewa kutoka, kwa sababu kwa mfano till now tumefungua chuo, it's mwezi umepita, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi communication allowance hatujapata. But also naweza kusema communication allowance ni ndogo, kwa sababu communication allowance tunapewa mara moja kwa semester. So ukiangalia idadi ya taarifa ambazo zinakuwa zinatoka karibia kila siku, alafu unapewa mara moja kwa semester, they expect ya kwamba hiyo ndio last semester yote. So in a way ucheleweshaji wa taarifa upo, lakini kwa sababu communication allowance ni ndogo na pia communication allowance inachelewa kutolewa.
Changamoto kubwa sana ni ucheleweshaji wa zile fedha za communication allowance ambazo huwa kwa sisi masiara huwa tunazitumia katika kuweka bando na kuwatumia wanafunzi wenzetu taarifa katika groups, WhatsApp groups zile au Telegram groups ya hivyo. Kwa hiyo zile fedha kuchelewesha ni sisi tunafeli, sisi viongozi kama masiara tunafeli kupeleka taarifa kwa wakati kwa ndugu zetu, wanafunzi wenzetu kwa wakati, yani zile taarifa zinakuwa zinachelewa kwa sababu tunakuwa hatuna zile hela. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo, inatubidi sisi tuanze kuandika normal text, normal SMS zile na kuwatumia wanafunzi wenzetu.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Mashirika mengi duniani yamejitolea kusaidia watoto wa kike kutokana na baadhi ya maeneo mengi kaskazini mashariki mwa Kenya kutotambua nafasi ya mtoto wa kike kujiunga na shule. Neema Milton ana taarifa zaidi.
Katika jimbo la Garissa, shule ya wasichana Umulkheir ni moja kati ya shule ambayo imelenga kuwasaidia watoto wa kike na pia ni kituo cha kukomboa wasichana waliokosa nafasi ya kusoma na wazazi wao kuwaacha watoto hao nyumbani kwa ajili ya kufanya shughuli za nyumbani kama vile kuchota maji na kuosha vyombo. Aidha, kulingana na msimamizi wa shule hiyo amesema watoto wengi wanaosoma shuleni hapo ni wale yatima ili kuwasaidia kuzuia ndoa za mapema na kutumika katika shughuli za nyumbani. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi ambao walisoma shuleni hapo wengi hurudi kuleta shukrani zao pamoja na kufanya kazi katika shule hiyo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema takriban watoto milioni 1.1 wa Venezuela wanahitaji hifadhi na huduma muhimu katika nchi hiyo. Tuungane naye Piele Akizimana.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema kuwa takribani zaidi ya watoto milioni 1 huko Venezuela wana uhitaji wa hifadhi maalum, huduma muhimu kote katika nchi za Latin America na visiwa vya Karibiani. Idadi hii inakuja baada ya watoto nusu ya milioni kuhama kutoka Venezuela na wengine kurudi kutoka visiwa vya Karibiani na wengine kubaki ndani ya hifadhi, huku wakihitaji huduma maalum kama elimu, afya na makazi, limesema shirika la UNICEF.
Shukrani Piele Akizimana kwa kutukamilishia habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea habari za michezo na burudani. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Kuelekea mashindano ya Interfaculty yanayohusisha timu kutoka vitivo mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa, kiongozi wa michezo serikali ya wanafunzi ametoa ufafanuzi kuhusu mashindano hayo. Mwanamichezo wetu Kevin Paul ana undani wa taarifa hii.
Akizungumzia maandalizi hayo, naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Joel Agustino amesema mashindano hayo yanatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu wa 4 na kutamatika mwezi wa 5. Aidha, amesema kuwa katika mashindano ya mwaka huu kutakuwa na mchezo wa mpira.
Mpaka sasa maandalizi yanakwenda vizuri, na kuhusu swala la Interfaculty itaanza ndani ya mwezi huu, ila tarehe za mwishoni na bado hatujapanga tarehe, ila mashindano haya yataanza kuanzia tarehe 20 na kitu mpaka mwezi wa 5. Utofauti wa mashindano ya mwaka huu ni kwamba pia tutakuwepo na mpira wa miguu. Tunatarajia kuwa na mechi ya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake ambayo tupo kwenye maandalizi ya kuandaa timu ambazo zinaweza tukazitumia kwenye ufunguzi wa mashindano haya au siku ya fainali wakawacheza mechi ya utangulizi. Na viwanja viko vizuri, viwanja vya ndani vya michezo ya ndani kama netball, volleyball, basketball vipo vizuri. Vile vile viwanja vya michezo leo hii vimeshaanza kufanyiwa ukarabati, hususan eneo la kuchezea. Tumeshapeleka watu wa kufyeka pale. Kwa hiyo viwanja viko vizuri kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuanza ndani ya mwezi.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya kitivo cha Fase Michael Samike amesema anachotarajia ni maboresho hususan katika upande wa waamuzi.
Na wito kwa timu zingine zije kucheza mpira ambao ni sahihi, tuachane na mambo ya nje ya uwanja. O mara sijui tutumie mbinu za kunani kuwahonga marefari ili tupate ushindi. Hapana, tuandae timu zetu vizuri, tuje tushindane, tuonyeshe vipaji ambavyo tunavyo ili.
Naye Shauri Kiza Halfani, mwanafunzi wa ualimu katika Chuo Kikuu cha Iringa, amesema wao wanaendelea kujifua zaidi ili kufanya vizuri na kuibuka washindi.
Pia ni kwamba ni kuweza kupiga hatua, kwa sababu kama mashindano yaliyopita tumeweza kuishia katika hatua ya awali, lakini sasa hivi kwa namna tulivyojipanga na imani tutaweza kuvuka hatua nyingine. Ili tunatarajia kwamba kutakuwa hakuna ubabaishaji, kwa sababu tunaamini kwamba kama haya mashindano yameweza kuandaliwa na chuo, basi tunaamini kuwa hata marefarees watakaoandaliwa basi watakuwa wenye viwango.
Wadau pamoja na makocha wakizungumzia kuelekea mashindano ya Interfaculty yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni, lakini pia umepata wasaa kumsikia naibu waziri wa michezo akielezea namna ambavyo wamejiandaa kama serikali kuelekea mashindano hayo. Kumbuka kwamba mashindano ya Interfaculty ni mashindano ambayo yanahusisha michezo mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa yakifanyika kila mwaka kwa lengo la kuibua vipaji, lakini pia kupata washindi katika mashindano hayo. Kiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Kelvin Kaitila wa UoI.
Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari siku ya leo, tupate msamiati kutoka kwake Mwanahija Masali.
Nikukaribishe tena kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimeamua kukuletea msamiati afiriti wenye maana ya mtu anayechochea wenzake kuweza kufanya maovu. Na moja kwa moja nataka tuungane na wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa waweze kuonyesha ni namna gani wanaweza kutungia sentensi msamiati afiriti.
Kutokana na neno afiriti, napenda kutunga sentensi inayosema kwamba Pankala amewafiriti wenzake mwezi huu wa Ramadhani.
Na kutokana na msamiati wa leo afiriti, nitautungia sentensi ambayo kutokana na kauli zile za afiriti zimechangia maovu sana nchini.
Na hivi ndivyo natamatisha kipengele chetu cha msamiati kwa siku hii yetu ya leo. Na mimi kabla sijatamatisha, ningependa nikuache na sentensi isemayo, darasani kwetu kuna afiriti wengi, mwisho wa siku wanaweza wakapelekea matatizo makubwa. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndo mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi. Usikose kuendelea kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ulikuwa nami Heri Eli, asante na kwa heri.